Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, wapenzi wafuatiliaji, wanaume wanawake, wakubwa kwa wadogo, watu wa jinsia yote, ujumbe wetu wa leo ni kwamba tujitazame na tutazame sehemu ambazo tunaweza tukaomba dua. Katika sehemu moja nzuri ya kuomba dua ikatakabaliwa ni kuwa katika safari, lakini sio kila dua inatakabaliwa. Dua ili iruke yote mbawa ina sharti zake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi maarufu sana alitaja kwamba inna Allaha tayyibun, Allah ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa kilichokuwa ni kizuri tu. Hii hadithi inafahamika, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji. Thumma dhakara rajulan, kisha mtume wa Allah akamtaja mtu ash'atha aghbar, nywele zimemtimka, aghbar, kajaa mavumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, kanyanyua mikono yake, bikulli tadarruin, kwa kunyenyekea, ya Rabbi ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu. Anaomba dua, anamtaka Allah, anamtaja Allah. Lakini sasa ukija ukimtizama, anasema mtume wa Allah, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake cha haramu, kivazi chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram, kashibishwa na haramu. Fa anna yustajabu lahu, wapi huyu atakubaliwa dua yake? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuseme tu nimeomba sijajibiwa, kalla wa hasha. Tizama, ikiwa kuna khalal, kuna kasoro, rekebisha. Ikiwa hakuna kasoro uliiona, ujue kwamba Allah ikiwa hakukupa ulichokitaka, basi atakupa chengine, atakuondoshea shari. Lakini pia yote hayakuwa hayo, kakuwekea yaum alqiyama, siku ambayo itakuwa ahwaj ila ma iddakharahu Allahu laka, kile alichokuwekea Allah una haja nacho sana kabisa. Kwa hivyo ni kujitizama na kutokata tamaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.